Sasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Makorongo ya barabara iliyopo maeneo ya Mbezi Beach B, jimbo la Kawe wilayani Kinondoni mkoani Dar es Salaam yanawatesa wananchi wa maeneo hayo, hususan wale wenye vyombo vya moto. Wakizungumza na Kurasa, wameomba mamlaka husika kukarabati barabara hiyo, kwani ni muhimu sana kwa shughuli za kila siku za ujenzi wa taifa.
Hawa viongozi wangu wanatakiwa wawe na kipaumbele kuiripotisha hii barabara yetu katika maeneo husika au kwa wizara zinazohusika na masuala ya nini, ya ujenzi wa barabara. Pishani la kwanza, cha kwanza kingine, hii barabara ni barabara kuu ambayo inatoa magari mengi ambayo yanatoka juu, mengine yanayoenda chini.
Barabara inatusumbua sana, mitaro ya maji hamna, barabara mvua, na mvua zikinyesha ndo kama hivi unavyoona. Maji yanatenga barabara, hamna pa kupita. Magari yanakwama barabara kutokana na hii barabara ya muda mrefu kweli yani. Kama si bodaboda hivi tusipowapata nyie, hatuwezi kupata mtu wa kutusaidia.
Labda iwekewe hata mitaro, maji yawe yanapita kwenye njia yake, maana maji ndo ambayo yanasumbua sana sana. Maji hayana njia ya kupita. Kwa hiyo mvua ikinyesha maji yanajaa kwenye barabara.
Serikali yenyewe naona raia tunavyoteseka na barabara. Mimi nashauri waweke mitaro.
Tuendelee na Kurasa. Ikiwa leo ni sikukuu ya Pasaka, wazazi wametakiwa kutenga muda kukaa na watoto wao ili kujua maisha yao wakiwa shuleni na maeneo mengine wanayocheza. Wito huo umetolewa na wakazi mbalimbali wa Dar es Salaam, akiwemo mtumishi wa kanisa la Madhabahu ya Moto katika kuadhimisha sikukuu ya leo, ambapo hivi karibuni EATV imekuwa ikiibua matukio kadhaa ya udhalilishaji wa watoto kwenye jamii.
Wazazi itabidi kugundua, itabidi kae na watoto wetu, tuwaambie ukiitwa na mtu wote njiani, njoo hichi shika pipi, mwambie mimi sitaki. Alafu ukiwa yule mtu atakupa pipi, njoo niripotie mtu fulani alikuwa anataka kunipa pipi. Kwa madhumuni gani akupe pipi? Au njoo shika hela hii. Kwa nini umpe mwanangu hela mkutane njiani? Maana ukishamzoesha mtoto hela ndogo ndogo pipi, atakuja kumleta baadaye, utakuja kumzoesha, utakuja kumuingiza sehemu mbaya, utafanya kitendo cha jinsia.
Imeonekana kwamba kwa sababu ya shughuli za kila siku wazazi wengi hatupati fursa ya kukaa na watoto. Kwa hiyo natumaini kwamba katika kipindi hiki ambacho wazazi watakuwa nyumbani ni muda mwafaka wa kuweza angalau kujua shida zinazowasibu watoto katika shida zao za kila siku, hasa upande wa kimasomo na kule shuleni wanakosoma.
Ningeshauri wa baba kwamba kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka tunaposherehekea ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo, tenga muda wa kukaa na watoto wako kuweza kujua changamoto gani wanapitia, na kuna namna ya kumwonyesha mtoto unampenda zaidi tu ya kumwambia nakupenda. Sasa kumuuliza ni kitu gani ambacho kinakupa huzuni shuleni, akaanza kukuelezea. Jambo gani linakupa furaha shuleni, akaanza kukuelezea. Hii inamfanya mtoto kufunguka na akaweza kushare vitu vingi kuliko kusema shule inaendaje, mambo yako, ukaishia hapo. Tenga muda na watoto. Lakini pia wanawake, wanaume wengi wanakimbia kukaa nyumbani kwa sababu ya kelele.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Akina mama waliochukua mikopo kutoka katika taasisi mbalimbali ambapo wanafanya biashara ya vinywaji baridi ndani ya stendi ya Bunju B soko jipya, wanalalamika ukosefu wa wateja kwenye stendi hiyo, hali inayoyumbisha mitaji yao. Wameomba juhudi zifanyike kujaza abiria kwenye stendi hiyo, kwani wanakwama kurejesha mikopo kwa muda.
Tumechukua mikopo. Kinachoendelea hapa, hatufanyi biashara wa nani, abiria hamna, abiria wanaishia barabarani. Sasa sisi tunazungusha maji, tukiona gari moja limekuja tunazungusha maji, maji hatuuzi kabisa, tunabaki na maji kila siku. Tunakuja sokoni hapa, abiria hamna, magari yanaishia barabarani, mengine hayaji kabisa.
Mambo ni magumu kwa kweli, kwa sababu kila wiki unatakiwa upate marejesho 20,000. Na ukija hapa tunafanya biashara, biashara zenyewe zinakuwa ni ngumu kutokana na uchache wa magari, abiria anakuwa hakuna. Kwa hiyo kwa tunaomba serikali tusaidie magari yaingie ili tufanye biashara tupate kujikwamua.
Serikali tusaidie kutengeneza barabara ili magari yawe yanaingia, na stendi pia ni mbovu. Mvua zikinyesha magari ndio kabisa hayapiti. Idadi ya wamama waliokuwepo mwanzo walikuwa ni wengi, ila sasa hivi vizimba vingi vipo wazi kutokana na biashara hamna. Mtu anachukua mkopo, kutokana na marejesho hana, biashara anafunga, anaacha kwa sababu hamna wateja, anaendelea na nini, na huko mtu anadaiwa.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaud Mtei. Endelea kuangalia vipindi bora na makini kutoka hapa EATV.